Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Leo haijakuwa ni siku rahisi kwa maofisa wa polisi ambao walikuwa wanakabiliana na waandamanaji wa vijana wa Gen Z ambao walikuwa wamejitokeza siku ya leo kwenye maandamano ya Saba Saba. Kuanzia asubuhi, maofisa wa polisi walianza kuwa na wasiwasi ya kwamba huenda vijana wa Gen Z wakawazidia nguvu kwenye haya maandamano ya siku ya leo. Na hivyo ndio imeweza kufanyika watazamaji wangu. Ndani ya maandamano ya Saba Saba siku ya leo, maofisa wa polisi wamelazimika kuwakwepa na kukimbia kuwaondokea hawa vijana wa Gen Z ambao walikuwa wameanza kuwazidi nguvu. Kule Ngong, watazamaji wangu, habari ambazo tunazipata kwa waandamanaji ambao walikuwa kule ni kwamba maofisa wa polisi wamekimbizwa wakalazimika kuingia ndani ya shamba la mahindi. Hakukuwa kuzuri watazamaji wangu, kwa sababu hata jioni ya leo kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akizungumza amesema ya kwamba yeye hawezi akafika kule Kamukunji kama vile ambavyo alikuwa amewaahidi wananchi kwamba ataenda kutoa hotuba yake kule Kamukunji jijini Nairobi. Hii ni baada ya kuona vile hali ilivyo kwa ground. Kama maofisa wa polisi wanazidiwa nguvu, sembuse yeye mambo yatakuwa vipi? Kwa sababu unajua yeye sasa hivi Raila Amolo Odinga anaonekana kama anaenda kinyume na mipango ya vijana wa Gen Z ambao wanapinga mambo ya overtaxation, wanapinga police brutality, wanapinga extrajudicial killings, wanapinga mambo ya abductions, wanataka watafutiwe kazi. Raila Amolo Odinga yeye anaonekana tu kuwa kutulia na kukaa ndani ya broad based government. Na siku ya leo watazamaji wangu, wakati mashambulizi yamezidi kati ya maofisa wa polisi na waandamanaji, imefikia mahali sasa mpaka maofisa wa polisi waka give up, wakaachana na waandamanaji. Nao waandamanaji walipoachiwa hiyo nafasi wakaanza kuiba maduka za watu. Kutokana na fujo na ghasia ya maandamano ya siku ya leo, kuna sehemu kadhaa ambazo zimeweza kuibiwa hapa nchini Kenya, na hizi ni supermarket. Kule Kirinyaga kuna county supermarket ambayo imeibiwa, kule Murang'a kuna county supermarket imeibiwa, kule Meru pia kuna supermarket ambayo imeweza kuchomwa. Yaani maandamano ya siku ya leo yalikuwa yameingia goons, watu ambao walikuwa na nia yao, watu ambao walikuwa wanataka kufanya wizi, watu ambao walikuwa wanataka kufanya uhalifu. Na hii inatokea kwa sababu maofisa wa polisi walifikia mahali hata wao wakazidiwa, wakaona haina haja tuhatarishe maisha yetu kwa hawa vijana wa Gen Z ambao wamebeba mawe, vijana wa Gen Z ambao wanawarushia maofisa wa polisi mawe. Katika maandamano yaliyopita tarehe 25, watazamaji wangu, tulishuhudia vile ambavyo kuna afisa wa polisi ambaye alipigwa mawe akaumizwa na hawa waandamanaji wa vijana wa Gen Z. Kwa hivyo saa zingine maofisa wa polisi, watazamaji wangu, hata wao ni binadamu na wanachunga maisha yao. Inafikia mahali wanaona hapa hatuwezi tukaendelea, hata wao wanakimbia na kuwaondokea wale maelfu ya vijana wa Gen Z na kuwapisha wafanye vile ambavyo wanataka. Watazamaji, nataka niwapatie fursa msikize ujumbe kutoka kwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga zungumza jioni ya leo baada ya kufungiwa kutoenda kule Kamukunji na haya maandamano ya Saba Saba ya vijana wa Gen Z ya siku ya leo. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawekea hii video ya Raila Amolo Odinga, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics na kuzitazama video zangu, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziwafikie watazamaji wengi zaidi.
Goons to Matiba's home the following day to attack his family. Matiba's wife was very badly wounded, Edith, and she was admitted to Nairobi Hospital where we went to see her. After that, we, myself and Kenneth Matiba and Charles Rubia made a statement which we said we would go to Kamukunji to ask Kenyans if they were ready for multi-party. And we do it on the day of the 7th of July that year, 1990.
7th of July 1990. So after making that statement, we then now went on to mobilize for the meeting at Kamukunji. But then, of course, the police officers came to block us from meeting each other. They were stationed in my office at Agip House, Matiba's office, up there on Koinange Street, and Rubia's office, and Paul Muite's, and Gibson Kamau Kuria's. On the 2nd of July 1990, Matiba and Rubia were arrested and taken to detention. On the 4th of July, I was arrested and taken to detention. That same night, they arrested Gitobu Imanyara, they arrested John Khaminwa, they arrested now Justice Mohammed Ibrahim. Paul Muite went into hiding. Kamau Kuria ran into American Embassy and sought refuge. Kiraitu Murungi was in Ethiopia and went to America. But that's how it was. But the International Commission of Jurists came up and made a very powerful lobby for release of Khaminwa and Imanyara, and were released. As we remained in detention. And as you know, Rubia is the one who was first affected. He got a very serious infection, was taken to hospital. Eventually, he lost his vocal cords and was released. Matiba suffered a stroke in detention and was removed and eventually brought to Nairobi Hospital, after which he was then taken to London for treatment. That completely undermined his health permanently. And these two people eventually died because of not old age at that time, but because of the injuries they sustained while in detention. Many people, but in spite of their being detained, the Kenyan people braved it and came out in numbers to go to Kamukunji on the 7th of July 1990. Many people were killed attempting to reach Kamukunji grounds that time. So then, after we came out of detention, then Ford was formed. We formed Ford. And after forming Ford, again we get pressed and said we were going back to Kamukunji. Eventually, when I was targeted again, I was moved away from here and taken into exile. But our people braved it and managed to march all the way into Kamukunji. And you see the photograph in front page of Nation there today. You can see Martin Shikuku, James Orengo, Anyang' Nyong'o, Masinde Muliro in the back of that truck getting up to Kamukunji. That was not on Saba Saba, that was on the 16th of November 1991. But it's still the Kamukunji. The way Kamukunji is very historical for the second liberation of this country.
Watazamaji, ni maandamano ambayo yalianza asubuhi kwa njia ambayo ilikuwa ni ya amani, kwa njia ambayo ilikuwa haina fujo, lakini mwendo wa saa 7, watazamaji wangu, tayari maofisa wa polisi walikuwa wameanza kutumia nguvu zaidi, wanawafyatulia risasi wale waandamanaji wa vijana wa Gen Z, wanawarushia yale maji yenye pilipili. Na ni mambo kama haya, watazamaji wangu, ndio yanawakasirisha vijana wa Gen Z na kujitokeza kwa wingi kiasi ya kwamba Wanawazidi nguvu au maofisa wa polisi. Saa zingine maofisa wa polisi wanashindwa watafanya vipi, kwa sababu pengine walikuwa wamekuja wachache, hawakuja wakiwa wamejipanga na silaha za kutosha kama ni zile tear gas. Na sasa wakati zinaisha, nao wale vijana wa Gen Z wanapata nafasi sasa ya kuwakimbiza hawa maofisa wa polisi. Sehemu tofauti hapa nchini Kenya, watazamaji wangu, kumeshuhudiwa maandamano, lakini kule jijini Nairobi ndio maandamano yamekuwa makali zaidi, mambo yamekuwa mabaya mpaka kuna watu kadhaa ambao wameweza kupoteza maisha yao. Sasa hivi inakadiriwa ya kwamba zaidi ya Wakenya watano wamepoteza maisha yao kwenye haya maandamano ya siku ya leo. Yale mambo ambayo vijana wa Gen Z wanaendelea kuyapinga bado yanaendelea kufanyika. Swali kubwa ni je, ni nani ambaye atakuja kutuokoa kutokana na hizi police brutality na extrajudicial killings? Kwa sababu hii serikali ya William Samoei Ruto inaonekana iko tayari kupigania uongozi wa William Samoei Ruto kwa njia yoyote ile. Nitakomea hapo watazamaji, lakini hebu niachie maoni yako ya kuhusiana na maandamano ya siku ya leo, maandamano ya Saba Saba. Na kabla sijatamatisha, na kukumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.